Sasa watu kama hawa muda mwingine wanatia hasira. Ni mtu tu amesomeshwa na kodi ya Watanzania, ni mtu analipwa mshahara, ameajiriwa vizuri kwenye ofisi za umma, lakini ana abuse matumizi ya ofisi ya umma, anafanya mambo yake yasiyofaa. Na mimi nimekutana nayo mengi huko. Unakuta mtu hapa amepewa barabara, mradi mkubwa wa lami, lami ile ina specification yake. Sasa Mtanzania anachotaka kuona ni lami, anaona lami tu ni nyeusi, ni lami, lakini lami hiyo ina metric measures na kila kitu kimewekwa pale. Ana compromise. Layer ilitakiwa iwe layer inchi 10, ameweka inchi 3. Baada ya mwezi mmoja lami inabanduka. Wananchi walijua tumepata lami, wanarudi kwenye crisis kubwa. Hawa watu wapo. Anyway, tutajadiliana na debate namna gani ya kuwawajibisha, lakini sometimes inafika wakati natakiwa tupeleke message kwa umma, lakini sio that much. Tutatafuta namna nzuri ya kuicontain. Lakini mimi niwaombe watumishi wote wa umma kufuata maadili ya utumishi wa umma, kufuata maadili ya utumishi wa umma. Leo hii nyewe wenyewe watu wamekuwa very ambitious na maisha. Anaajiriwa leo hii anataka awe na kila kitu ambacho ndugu yangu hapa, mwenyekiti wangu na rais wangu amefanya kazi miaka 20 hana. Yeye siku 2 kijana mnamkabidhi kazi, anataka awe tajiri milionea. Alafu anawaona wote aliowakuta kazini hamna kitu hawa, sio wajanja. Sasa tukiruhusu namna hiyo, tutaenda mahali tutalimaliza taifa letu. Taifa letu lina scarcity, lina resources nyingi zinapatikana, na tunajaribu kuzitumia resources tulizonazo kuweza kufanya miradi ya maendeleo. Mmeona Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi hiki angetegemea sana miradi yetu mingi tuendeshe kwa fedha zetu sisi wenyewe, kwa sababu hata kwenye dira yetu hii matokeo tunayotafuta ni taifa lenye haki, taifa lenye kujitegemea, self reliant, tunajitegemea. Maana yake kwenye dira hii tutakapomaliza miaka hii 25 ijayo, tunahitaji tuwe na taifa ambayo ni self reliant, ni taifa ambalo linajitegemea. Sasa mtajitegemeaje zile resources mnazozipata? Mtu mmoja mmoja tu kabisa anaamua kuwakwamisha. Mtu mmoja mnampelekea mradi wa bilioni 4, akili yake muda wote anachekecha bilioni 1 itabakije kwangu. Huyo mtu mmoja tu ana compromise na anaharibu vitu vingi. Miradi ya maji mmeona. Mheshimiwa Aweso anasema tuonyeshe bwawa lilikuwa hapa hapa limehama. Hapa hapa hadi limehama. Usiku tumekuja, kuna huu mji una miujiza. Wapo hao watu kwenye utumishi wa umma. Sasa hawa watu tunaenda tutatafuta staili ya kwenda nao, lakini hatuwezi kuwapa nafasi kwenye utumishi wa umma. Wanatuharibia taswira njema, wanatuharibia malengo yetu, wanatutaka taifa letu tusifike pale tunapotaka. Na Mheshimiwa Rais amejipambanua kwamba anataka atakapomaliza miaka yake hii mitano ifikapo 2030 aache tabasamu kwa Watanzania, awaachie nchi yenye tabasamu na furaha. Na hiyo tabasamu haiendi tu kwa yani ni yote, na sisi tutaachiwa tabasamu kwa maana ya wafanyakazi, na sisi tutaienjoy hiyo tabasamu. Sasa hii nia ya Mheshimiwa Rais anayotaka kutuachia, tunamwachaje mtu mmoja atukatishe? Tunaachiaje mtu mmoja avunje hiyo ndoto? Ndio haya yale jana Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyasema, na niwatahadharishe sana watumishi wa umma kujiepusha na vitendo hivi. Na jana imeagizwa wale ambao wamekuwa wakifanya ubadhirifu kwenye miradi wachukuliwe hatua, na wakishachukuliwa hatua inakuja tena kuwa burden kwenye vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi jukumu lingine pia ni kuwatetea, ni wanachama wetu, na ndio jukumu mnalofanya hapa hapa, ni jukumu lenu la msingi, na mimi nakubaliana mlichowatetea wasiwe wanafokewa fokewa na nini na nini, ndio jukumu limepigwa hapa, ni lenu exactly, na baadaye litaama hapa. Wakifikishwa mahakamani tena mtahangaika na mawakili, si mtu wenu. Sasa badala ya mapato haya tukahangaike kujenga majengo, ma investment makubwa, hasa tunapoenda kutekeleza dira hii ya 2050, tunaanza kwenda kulipa kufanya litigation issues, tunaanza kulipia makesi mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku TAKUKURU itaenda huko, itawakuta waliofanya ubadhirifu. Baadaye wakija, jamani, mimi huwa mnanikata 2% yangu, ni wakati wangu mimi hii 2% irudi, niwekeni wakili tukapambane na serikali. Kwa hiyo hii tunayoifanya ina benefit kwa pande zote, ina faida kwa vyama vyetu vya wafanyakazi. Tutakuwa na utilization ya resources in direct light direction kuliko kwenda kwenye kuresolve matatizo ambayo yamesababishwa na negligence ya mtu na mtu mwenye tamaa na mtu mwenye kutaka mafanikio ya haraka. Kwa Kwa hili tutaliaddress na tutakaa kwenye meza ya mazungumzo, which is the right approach, ambayo na nyie mna wajibu wa kutusaidia watu wasiturudishe nyuma.
Kwa hiyo lazima tuishi kwa utaratibu. Mheshimiwa Waziri, umesikia katika bajeti kikao chetu cha leo ambacho kitaenda mpaka kesho, tutajadili mpaka bajeti. Na wakati tunaingia tulikuwa katikati ya bajeti tukasimama. Ni takwa la kisheria kutengeneza bajeti na kukaguliwa mahesabu. Na sisi tunakaguliwa kila mwaka. Na kikao hiki ndio kinachopitisha mkaguzi wa hesabu zile za mwaka uliopita. Na baada ya kukamilisha hizo taratibu, kabla mwezi wa tatu haujatimia, sheria inatulazimu tupeleke hesabu zilizokaguliwa kwa msajili wa vyama vya wafanyakazi. Takwa ambalo tumekuwa tukilitimiza tangu tumeingia madarakani na hata kabla hatujaingia TALGWU hakuna mahala tumeskip kufanya hilo jambo.